Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu unayenisikiliza, ningeomba haya mambo yasije yakakutenga na upendo wa Mungu, upendo wa Kristo kwenye maisha yako. Njaa, hatari, upanga, shida, adha, dhiki na mateso. Ukisoma Warumi 8:35 anakuambia ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhambi au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Watu wengi hapa duniani tunapopitia changamoto, vikwazo, huwa tunajikuta kwamba bora tujitenge na Mungu, tuishi maisha yetu ya hasira, maisha yetu yasiyofaa, maisha yetu yasiyompendeza Mungu, maisha yetu yasiyomvuta Mungu kwenye maisha yake. Lakini leo nataka nikwambie kwamba Mungu anakupenda bila kujali unapitia hali gani ya kimaisha, bila kujali umetenda dhambi kiasi gani. Leo unapomuita ukaomba msamaha, ukatubu, na kwa hakika anakusikia na anafurahi sana. Watu wengi hapa duniani tunapofika hatua fulani fulani kwenye maisha, huwa tunahisi misaada kwa Mungu hatuwezi tukapata. Lakini leo nataka nikwambie Mungu ndo msaada namba moja. Mungu ndo kimbilio pekee. Mungu ndo mwenye uwezo wa kulinda, kukufanikisha, kukustawisha na kukufanya mtu mkuu hapa duniani. Leo ukiweza kutambua siri ya kuwa unamtumia na kumkimbizia matatizo yako Yesu, basi atakusaidia. Ndio maana akasema njooni kwangu nyote mlemewao na kusumbuka na mizigo, nanyi nitawapumzisha. Kwa hiyo Yesu anaposema hivyo si kusema ni uongo, ni kitu ambacho kinalinda wale watakatifu au watu wake ambao wanafuatilia maandiko matakatifu na huwa wanamtanguliza yeye. Leo nataka nikwambie bila kujali ni adha ngapi, mateso mangapi, changamoto ngapi, vikwazo vingapi unapitia, Mungu anaenda kufanya jambo kubwa kwenye maisha yako. Unachotakiwa wewe ni kuamini tu na kuishi maisha ya furaha bila stress. Mungu akulinde na akubariki katika jina la Yesu. Amen. Shalom.